Bismillahir Rahmanir Rahim. Watanzania wenzangu popote pale mlipo, taasisi yenu ya Khidmatul Ummah kuhudumia jamii, leo tupo Afghanistan, nchi ambayo ukisikia unapata wasiwasi. Hapana, nchi ishakuwa na amani, mambo yako mazuri hapa, lakini kuna watu wameathirika sana, hasa kina mama. Waume zao wamefariki katika vita, lakini akina mama na watoto wapo, hawana chakula, hawana nguo, hawana nyumba za kuishi, wanapata shida kweli kweli. Sasa wewe popote pale ulipo, pamoja na mimi tushirikiane. Tunawashukuru sana taasisi ya Abdullah Aid Uingereza, wametuwezesha sisi kuweza kufika hapa na kuwaletea hawa hivi vyakula. Tumeleta ifutari ambayo ndani yake kuna dengu, kuna maharage, kuna mchele, kuna pasta, kuna chumvi, kuna sukari, lakini vile vile na mafuta haya. Sasa hii food parcel moja tunawapa sasa hivi mwisho wa Shaaban, ili waweze kuingia katika Ramadhani, wanayo daku na wanayo futari ya kuanzia. Hii inaweza kawapeleka hata siku 10, lakini inshallah baadaye tutazidi kuwaletea inshallah. Leo tunawaletea familia 400, akina mama wamekaa pale wanasubiri kwa ajili ya kupewa hivyo vyakula. Sasa hivi tunapanga panga kama mnavyoona, mambo yanaendelea, na kila mwanamke hapa ana karatasi ambayo amepewa na msimamizi wake wa mtaa, kama vile tulivyokuwa na sisi serikali ya mtaa au watendaji wa maeneo husika. Kwa hiyo tumepita pale, tumewapatia karatasi hizo, alafu wao wameweza kuja nazo hizo karatasi. Akinya karatasi hii, basi anaingia hapo mlangoni, anapata entry hapa, na baadaye tunampatia hiyo food parcel. Ndugu zangu, hicho utakachokibakisha hicho huwezi kuondoka nacho kaburini, kitabaki, warithi watafanya wanavyotaka. Lakini ukitoa katika njia ya Allah, ukitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi utakikuta katika akaunti yako ya akhera. Allah Subhanahu wa Ta'ala akuwezeshe uweze kuwasaidia wahitaji kama hawa katika nchi yako na katika nchi ambazo watu wamepata matatizo. Syria huko watu wamepata matatizo, Turuki vile vile watu wamepata matatizo. Tufike sisi tuwafikishie huduma za mwanzo, chakula, nguo, lakini vile vile mahema kwa ajili ya waweze kulala, lakini vile vile tuweze kuwapatia vitendea kazi ambao waweze kupata riski ya kuweza kula na watoto wao. Allah Subhanahu wa Ta'ala akuwezeshe wewe, aniwezeshe mimi na wote ambao wenye nia nzuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala sote tukubali. Jazakumullah khair wa ahsan jaza fi darain. Shukran.